Wasallam kile alikuwa akiwatoa masahaba kwenda vitani, basi alikuwa akirudi masahaba anaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaenda kuchukua zawadi. Si katika siku zawadi Mtume aliowapa masahaba, akawaambia mtu yoyote ambaye kakutwa na msiba alafu akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, basi kikanuni ya dua hii itambadilishia kile kilichomtoka kitakuwa kibaya kuliko ambacho kwa nini kinachokuja mbele. Manake ni dua ya kuomba kizuri zaidi, si kwamba neno tu kwamba kafariki fulani alafu inna lillahi. Na tunajua kwamba inna lillahi mpaka mtu afe, masala yote ambayo ya dhiki dhiki, inna lillahi inafanya nini? Inatumika. Basi Hubibi Hubana alipotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwa mpenzi wake Ummu Salama akamwambia, nimepewa zawadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, katuambia mtu ambaye anapata msiba alafu akaisoma dua hii, basi Mwenyezi Mungu atambadilishia kumpa nini kizuri zaidi. Bibi yule akaikamata, kuikamata, watu wanaenda vitani wanarudi, wanaenda vitani wanarudi, mpaka kuna kipindi Abu Salama akauawa ndani ya vita. Akapewa taarifa kwamba mume wako kafariki ndani ya vita na maiti inaletwa. Basi yule bibi tangu siku ambayo akapata taarifa akawa tayari anafanya nini? Alikariri hili neno. Basi kulikariri kwake, baada ya kumaliza kutoka Eda, akaenda Abubakar Siddiq akamposa bibi, wewe nimekuja kwa vile rafiki yetu kafariki, nataka nikuhifadhi. Akaambia la, mimi sikutaki, sikutaki kabisa. Akaenda Umar akaambia, nimekuja bwana, nimekuja kuleta posa. Akamwambia mimi sikutaki. Akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufika Mtume, bibi huyu kwanza kaanza kurusha vivumbi, akaambia pia sikutaki. Mie pia hunitaki? Akasema kwa sababu mimi nina shida. Shida gani? Mimi sasa nimeshakuwa mtu mzima, masala mengine siyawezi. Halafu ni mtu mwenye wivu kupita kiwango na hofu, kuja ukinioa wengine utajifanya nini? Utakuja kuwabeza. Mtume akamwambia sawa, wivu ni sunna hiyo, nitakuombea dua tu Mungu akupunguzie, lakini mimi nakutaka nikuoe. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya nini? Kafunga ndoa na nani? Ummu Salama. Inapatikana wapi kwa Ummu Salama? Maana yake hii kupitia kukariri kwake inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanapokuja msiba wote ule, basi neno ni sunna kwetu tulikariri, na hiyo ndio faida yake, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zawaju sallallahu alaihi wasallama bi sayyidati Zainaba binti Jahsh. Tazawaja sallallahu alaihi wasallam Zainaba binti Jahsh sanata 40 min alhijra, mwaka wa 4 hijra. Matat bitaibatin baada maghibi dhakaihi. Hubibi amefariki katika sehemu ya Taiba baada ya kuwa kipindi kubwa hayupo. Wakana awwalu lahiqatan bihi min nisa'i, wakanat awwala, na akawa bibi huyu wa kwanza lahiqatan bihi, tumekutana naye min nisa'i, katika nani? Katika wake zake. Maana yake bado fariki kutana naye. Huyu ni Zainabu binti Jahsh. Kwani Zainabu wa nani? Wa huyu nani huyu? Huyu nani yule? Wa Zaid. Ni ipi? Mnajua kwamba Zaid alioa mwanamke anaitwa Zainab, halafu akamkataa. Zainabu gani?
Mtoto shangazi yake, mtoto shangazi yake Mtume.
Ndio huyu au si? Mbona hamsemi mashehe? Ndiye. Haya, fuata mshato wenyewe, eh? Sijasema mimi. Kwa kama ndiye huyu alikuwa ni mke wa nani? Wa Zaid bin Harith. Na Zaidu alikuwa ni mlelewa wa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake Zaidu kakulia katika nyumba ya Mtume. Sasa Zaidu kukiona kifawa hichi kikamshughulisha, akaenda kupeleka posa. Akamwambia Mtume, namtaka binti fulani. Mtume akamwambia sawa, lakini mbona hamlingani? Akaambia tulingana, jilingana mimi vipi? Namtaka. Ikapelekwa posa. Kufika kule sasa anasema anioe Zaid mie. Ehe, mimi Zaid simtaki. Tupo. Hapa tunapata mafunzo makubwa kwa wanaume na wanawake. Ndoa zetu ziangalie. Tupo hapo.
Kama maisha yako kibuti, tafuta unaolingana naye kwenye nini? Kibuti. Maisha yako muhogo na mashirishiri, sio tafuta mtu wa chapati na ngamia, utapata tabu. Si mara nyingi manake. Kwa sababu Mtume sasa alipotuambia tuoe, maana akatupa vigezo maalum, akatuambia kuna vitu vinne. Cha kwanza mali, nini yatimani nini? Kwanza ni dini yake, mali yake, nasabu yake na nini? Na uzuri wake. Lakini mtume matatu yote kaacha, akasema mchague mwenye nini? Mwenye. Na tukisema mwenye dini si msomi hivyo. Kwa sababu tutofautishe usomi na dini jamani. Kwa sababu watu wengi anasema mtafute mwenye dini, atafute msomi. Yatafuta msomi hali ya kwamba yeye sio nani? Baadaye inakuwa mitaani balaa manake. Sasa Zaidu kaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka akaposewe Bi Zainab, na Bi Zainab anasema kwa Zaidu, mimi sio kunioa, kwanza nasabu yangu, halafu na hata umbile langu, na yeye kwa sababu Zaidu kidogo alikuwa si mtu, manake mwili wake kidogo una matatizo. Tupo hapa, ni mtu wa kawaida manake, avutii kama watu wanavutii. Basi kukataa, Zaidu kathirika moyoni mwake, afanye nini? Zaidu ikaenda mshtakia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nitakufa kasijamua nani? Zainab. Mjangu atapoteza maisha huyo. Jibrilu akaambia Muhammad, nasema ndoa ifanye nini? Iwe. Tupo. Jibrilu akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Mola wako anasema kwamba Zaidu aozeshwe nani? Zainab. Basi imekuja amri katika sura Ahzab. Kuja amri Mtume kuamka na wahai yule akaambia masahaba, mnataka hamtaki, Zaidu mume wa nani? Wa Zainab. Mwenyezi Mungu anatuambia makana nini ile? Hebu nikumbusheni kidogo. Makana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakin Rasulullah wa khatam nabiyyin. Hiyo kama sio na
Hiyo hiyo
aya nyingine
ma kana ala almu'mini idha qada Allah rasuluhu an yakuna lahum khiyar.
bado itengenezwe aya makana.
Wama kana limuminin wala muminatin.
Anatuambia makana limu'minin wala mu'minatin idha qala Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Kwa mtume anaambia sasa hivi amri hii ilivyokuja si khiari tena. Ikafuata familia ya Bibi Zainab, akaambiwa mnataka hamtaki, haki yenu hii hapa toka Mwenyezi Mungu. Bibi Zaidu akaozeshwa Zainab nguvu kwa basi, ndoa ishatoka mbinguni, itabidi ndoa iwe sasa. Wandoa kuwa kila bwana Zaidu anapoenda kwa Bi Zainab anaambia, ah, si chaguo langu sasa. Kwa kweli mpaka ikafika wakati bwana Zaidu akadhikika katika nafsi. Sasa akiingia tu hodi karibu, pita vipi kwa si chaguo langu wewe. Tupo. Hii ndio ndoa ambayo imeishi na Zaid na nani? Na Bi Zainab. Akarudi tena Zaidu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambia pamoja na mpenzi wangu wote kabisa nitakufa, sifi tena sasa hivi basi. Tupo hapo eh? Akaambiwa ampe talaka sasa. Kumpa talaka Zainab ni mtukufu. Mtukufu mwenzake nani? Mtukufu. Ikaja aya nyingine. Akaambiwa baba sasa, we Muhammad utamuoa nani? Utamuoa Zainab. Kuambiwa hivyo mtume itabidi naye hana khiari tena, amuoe nani? Zainab. Kumoa tu Maka nzima ikaja juu ikasema Muhammad ana shahawa nyingi, kamuoa nani? Mkwewe. Kwa sababu alikuwa anaitwa Zaid bin Muhammad. Kwa sababu kakulia kwa mtume, kamba Muhammad kwenda koti unamuoa mkweo, mke wa mtoto wako. Ikaja nini? Aya ya Shifaki, makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin Rasulullah, mpaka mwisho wa aya. Huyo ndiyo Bibi Zainab. Zawaju sallallahu alayhi wasallama bi sayyidati Juwairiya bint al-Harith. Tazawaja sallallahu alayhi wasallama Juwairiya bint al-Harith al-Azdiya sanata 50 min al-hijra, mwaka wa 5 hijra. Sabaha yauma al-Muraisi, ambao tayari huyu ametekwa, maana yake kapatikana teka. Sabaha kamteka, maana katekwa siku ya nini? Ya Muraisi, sanata 50.
Kwa hiyo huyu amekuwa ni sabia, manake ni wale mateka ambao wametekwa.